Nataka niwaambie wananchi, tutaendelea kuheshimu wakulima wote, kila mmoja na ukubwa wa eneo lake na mazao yake, na hatutatoa mwanya wa yeyote kuathiri kilimo kwa wananchi ambao wameamua kulima. Najua kumekuwa na mapigano haya ya wakulima na wafugaji kwenye maeneo haya. Tutalisimamia kulinda haki za wakulima na mazao yao. Hatua zilizochukuliwa na waziri wa mambo ya ndani, hatua zinazoendelea kuchukuliwa na kamati ya ulinzi na usalama mkoa, na hatua zinazoendelea kusimamiwa kwa karibu na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya ni hatua endelevu za kulinda maslahi mapana ya wakulima ambao kwa miaka yote wameishi kutegemea kilimo. Wazee wangu, mama zangu na vijana wote wa maeneo haya yaliyoibua migogoro ya wafugaji na wakulima, tumeshawaambia wafugaji tunathamini mifugo, tunaheshimu kazi ya ufugaji, lakini lazima wazingatie sheria za nchi. Kila mmoja atafuga kwa uwezo wake wa kulisha mifugo yake, na hairuhusiwi kuwa na mifugo mingi zaidi ya uwezo wako alafu ukaacha inasambaa, kila mfugo unafanya anavyotaka na wewe upo tu, na ukiguswa unakuwa mkali na kutumia chombo ulichonacho kama silaha ya kuadhibu watu wengine. Huko ni kuvunja sheria, haikubaliki na hatua kali dhidi yake itachukuliwa. Jana nimeeleza na vyombo vya habari vimeeleza, na leo narudia, hatutamsamehe mfugaji anayetumia fimbo yake kupiga wakulima huku akiwa amepeleka ng'ombe kwenye shamba la mkulima huyo. Huko ni kuvunja sheria, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Huku nikijua kwamba tayari athari ishatokea, watu wameshapigana, kulikuwa na uvunjaji wa sheria, hatua kadhaa zilichukuliwa. Hatua hizo wakati mwingine hazikuridhisha wananchi, lakini nataka niwaambie hatua thabiti juu ya yeyote atakayesababisha madhara kwa jamii, hatua kali itachukuliwa sasa. Na mkuu wa jeshi la polisi mkoa, simamia hili na uhakikishe kama kuna mfugaji anaingiza kwenye mashamba ya watu, hatua kali dhidi yake lazima ichukuliwe. Hatuna nafasi hiyo ya kushuhudia wananchi, kundi au tabaka moja likiteseka kwa makusudi tu yaliyosababishwa na tabaka jingine. Wazee wangu, hili lililotokea mwisho RPC, hili mwisho liishe, OCD, hili liishe, na usiohofu kumkamata yeyote. Huko ni kuvunja sheria. Hatuwezi kusumbua watu hapa. Na sasa ndio bahati nzuri kabisa, maeneo haya yote ya vijiji vyote vimeshapimwa tayari, vina mipango ya matumizi bora ya ardhi tayari. Na hapa pia Matambarale, vijiji vyenu vimeshapimwa, vivyo kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi. Mmeshaainisha maeneo ya miji, shule, mgodi, umeshaonyeshwa kabisa. Na eneo dogo la mifugo ni mifugo yenu nyie. Kama mna ng'ombe wawili wawili mtachungia huko, sio ng'ombe 1000. Na mgeni yoyote anataka kuja Matambarale kutoka popote, lazima aende ofisi ya mtendaji wa kijiji. Na ndio kwa sababu tunasema hawa wafugaji tunajua siri ni watendaji wa vijiji ndio wanatuvuruga. Mtu yoyote anayekuja hapa kuhamia hapa, anataka kujenga hapa, lazima aripoti ofisi ya serikali ya kijiji, atuambie yeye ni nani, anatokea wapi, anakuja na nani, anakuja na nini, na anapokuja hapa malengo ni nini. Mtendaji wa kata ndiyo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye kata yake, na mtendaji wa kata ndio katibu wa kamati ya maendeleo kwenye kata.
Sasa leo tumeshamaliza kupima, hatutarajii kusikia mtu anaingia hapa na kundi la ng'ombe kabla hajapewa kibali na serikali. Na akifanya hilo, toeni taarifa haraka sana, jeshi litakuja la polisi kuja kudhibiti hali hiyo. Tunaamini sasa kila mmoja ana maeneo yake, anapohama kuhamia mahali pengine huko anakokwenda lazima aombe kibali. Lakini tunachosema wafugaji hawa lazima wafuate utaratibu. Na nawasihi mtulie na muwe na imani na serikali yenu, itasimamia. Mimi kama mwakilishi kwa jukumu hili, kwa maelekezo haya, ni matarajio yangu kuona kuwa hatua zinachukuliwa pindi jambo linapotokea. Na wale mliopo, zingatieni sheria. Kama mpata kujibana mahali na unaendelea na shughuli zako, kijiji kimeridhia, endelea kuzingatia sheria. Huwezi kuwa leo umekosa eneo la kulisha ukaona ni lazima, alafu unapeleka kwenye shamba la mtu eti kwa sababu ng'ombe lazima ale.